Tukitoka kule Isiolo, nikasema mimi nimesomesha watoto, nimepatiana hapa bursary. Kuna yale ambayo nimefanya kama CDF, lakini kuna vile vitu ambayo national government inafaa ifanye lakini haijafanya. And that is why I was walking across the country nikiuliza vijana, tunataka mwamko mpya. Na si kutembea hivyo kwa sababu nilikuwa nimekosana na my party leader Eugene Wamalwa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa kama Nehemiah ambaye aliona ule ukuta ulikuwa umeanguka chini, na alikuwa anaona kama watu wake there is no future in this country called Kenya. And that was the motivation behind why I was walking across this country. And today, wakati nilikuwa natembea, nikaona tuko na ule unaitwa Sikiza Ground, tukaona ule ambaye inaongozwa na Riggy G, tukakuja kuona ule anaitwa Komboa Kenya ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, alafu tukakuwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na mwamko mpya. Lakini leo tutapiga vijana hapa. Asante. We proceed, si ndio? Asante. So kwa hivyo tukasema lazima tukitaka kukomboa nchi ya Kenya tukuje tuungane na wale viongozi ambao wako na like-minded people like Peter Salasya. Ndio hiyo sasa nimeungana na the United Alternative Government ili ya kwamba tukaweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Hapa Kakamega jana tumekuwa kule Malava. Umetembea Malava hata kuona waya ya stima hakuna. Tumekuwa kule Ikolomani kuona hata waya ya stima hakuna. Ile hali tulipatiwa 2 billion hapa ya stima na ile serikali ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Hiyo 2 billion hawa jamaa wakahepa na hiyo pesa. Contractors wa Matungu hawako, contractors wa Mumias West hawako, contractors wa Matungu hawako, contractors the entire 12 constituencies hapa. Na ukiangalia mabarabara zetu zote zimekwama. And that is why nikasema mbona nifuatane na wale wa jamaa, ile hali in Kakamega County there is totally nothing that we can say this is what the government have done for us as people of Kakamega County. That is why nikasema serikali ambayo tumekuwa nayo ni serikali ya deals peke yake. Mimi nilikuwa among the members of parliament ambao walipinga G2G. Nilikuwa among the members of parliament walipinga finance bill. Wale ambao walipinga ile inaitwa austerity measures. Hii vitu yote ndio imeleta mashida ya nchi yetu ya Kenya. Lakini nikiwa hapa nataka nieleze viongozi wetu hapa. Mimi ni sharp boy. Mimi ni kijana ambaye nafikirianga sana. Na mimi nataka mkuwe fast thinkers. Na mimi nataka saa hii nyinyi mnakumbuka historia ambayo iliondoa uongozi wa Moi. Kulikuwa na ile inaitwa NARC. Wakati ulikuwa na NARC, wakati Raila Amolo Odinga aliwajoin, tukakuwa na kitu inaitwa Rainbow. Mahali kijana alikuwa na kichama, tulikuwa na Raila alikuwa na chama, tulikuwa na viongozi wote walikuwa na chama. Lakini wakasema this time round we are putting aside our interest in the political parties ili tukaweze kukomboa Wakenya. Na kwa sababu hapa ndio tunaanzisha safari ya kutafuta uongozi wa next year, nataka niulize principals wetu hapa. Mimi nimefanya, si yote nimefanya. Nataka tukienda in the next meeting, hatutaki kuona ule mtu saa hii. DCP is a national party. DAP is a national party. Chama ya Wiper is a national party. And there is no way tunaenda kuanza kuongea vita ya vyama ati hiyo chama imevaa ile, imevaa ile. We want to bring everybody in this vehicle ya kuondoa William Ruto kwa uongozi. Vijana we! Na mimi nimetaka kuambia viongozi wetu hapa, tunataka tukiwa na mkutano kama huu, sitaki kuona ule kofia. Hatuko na kofia ya DAP, tuko na kofia ya DCP, tuko na kofia ya Wiper. Tunataka tukue the united one people so that we can face the Kenya Kwanza people. Tukishamaliza mkutano mkubwa kama huu, tunarudi katika vyama zetu ili tuanze kumarket ili tuendelee mbele. We don't want to divide our people and we don't want to confuse our people ama our supporters wetu. Hiyo ni ishara mzuri ama ni mbaya? Siko sawa? Sasa mimi siwezi ongea mengi.
Lakini hapa kwa Waluhya salamu tunatumishanga kwa radio. Hapa sisi tunaendanga mtu mwenye hako ndiye anasalamiana hapa. Na hapa ukiangalia hapa kuna rais yako hapa. Kwa hao wanaume ambao wako hapa. Ukiangalia hapa kuna deputy president ambaye yuko hapa. Kama hakuna, waniambia hata mimi naweza kuwa presidential material. So nataka nieleze viongozi wetu. Nataka nieleze viongozi wetu. It is now time to tell those who want to join us to join us now, not tomorrow. Wakianza kusema ati wanataka kuanza kukuja kesho, au sio watu wetu. Tunataka wa Kenya, hata kama in Western Kenya, tutakuwa na kiongozi mmoja that anaenda kusikiza sauti ya Wakenya. That is the leader that we are going to follow. We are not going to wait at wale walinda mwananchi. Tunaenda kungoja sijui wapi. Wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa. Wangapi wanasema kwa mikono? Wangapi wanasema wamechoka na uongozi wa William Ruto? Beba mkono juu. Beba mkono juu. Nataka.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.